Walladhina tad'una min duni, aya 13, kipande cha mwisho hicho jana tukimalizia. Sawa sawa, tulishia dhalikumullahu rabbukum lahul mulku. Sawa eh? Aya, leo tuna walladhina tad'una min duni, na ama wale ambao mnawaomba na kuwaabudu kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ma yamlikuna min qitmir, hawamiliki chochote hata katika uzi mweupe wa kokwa ya tende. Maneno haya ni takmila ya kipande hichi, dhalikumullahu rabbukum lahul mulku, huyo ambaye anauchanganya usiku na mchana, mchana na usiku, analidhalilisha jua na mwezi kama tulivyoona jana, sawa eh? Na yule ambaye kwamba ametofautisha bahari mbili, bahari tamu na bahari chungu, ambaye anakufanya nyinyi mnapata umo katika bahari zote mbili nyama mpya, na mnapata mapambo mkajipamba kutoka bahari zote mbili, na mtakuja kuona umo baharini merikebu zikikata maji. Yote hayo katika kutafuta riziki zenu, ndio litabtahu min fadli, ili mpate kushukuru. Tumeyaona hayo yote. Huyo mwenye kuyafanya hayo, dhalikumullahu rabbukum, huyo ndio Mwenyezi Mungu Bwana wenu mlezi. Walladhina tad'una min duni, na wale ambao mnawaomba na mkawaabudu mkawategemea mkamuacha huyu mwenye kuyafanyia haya yote nyinyi, hao msipoteze muda wenu, hawana uwezo wote. Ma yamlikuna min kitmir, hawawezi kumiliki chochote hata ule uzi mweupe unaopatikana katika kokwa ya tende. Sawa sawa. Maneno haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka turejee kwake katika kila kitu, kama yeye ambavyo kishatufanyia mambo makubwa makubwa, mambo ya kutofautisha bahari mbili, akimaanisha maji ya chumvi na maji ya tamu, na hata yakikutana yakiingia, sometimes mito huingia baharini, mito. Lakini mto pamoja na kwamba utaingia baharini, kipande kile ulichoingilia haupati chumvi. Wavuvi na wataalamu wa mambo ya sayansi wanayajua hayo. Hata kama mto utaingia baharini, pale unapoingilia mpaka unapoishia haupati chumvi. Mwenyezi Mungu ameyafanya mambo makubwa kama hayo. Lakini isitoshe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amelidhalilisha jua kwa ajili yetu sisi tangu siku alioliumba, na akaudhalilisha mwezi kwa ajili yetu sisi tangu alivyoumba. Humo baharini akatuwekea vyakula, mwenyewe ameviita lahman taria, nyama mpya, yani nyama tari. Wachunguzi wa mambo na wataalamu wanakuambia ukitaka nyama kwa maana ya nyama ni ile inayopatikana baharini, ndio nyama isiyokuwa na madhara katika mwili wa mwanadamu, inaitwa lahman taria, na ndio nyama inayomtia nguvu mwanadamu, tofauti na nyama zetu hizi wanaziita red meat. Nyama zile zinafika wakati zinapoozesha na kuharibu miili ya wanadamu. Samaki ukimtia mwilini unapata nguvu kwa sababu ni chakula cha ajabu, baada ya muda mchache kinayayuka. Nyama ukiitia mwilini inayayuka baada ya siku 4 mpaka 5. Ni sababu ya kupata kensa. Wanakwambia wachunguzi wa mambo, hii Mungu ameita lahman tariyu kwa sababu ya namna alivyokuwa samaki. Samaki ni mnyama au hayawani tofauti na wanyama wengine, hata binadamu. Binadamu na wanyama wengine kadiri anavyokuwa ndio anapungua nguvu na kuzeeka. Samaki kadiri anavyokuwa ndio anaongeza nguvu na kuwa kijana. Waulizeni watu wa bahari. Tumeelewana vizuri? Samaki Tofauti na ng'ombe. Ng'ombe kadiri akikua anakuwa mpevu na upelekea pahala akawa hana nguvu. Samaki kadiri anavyopata umri ndio anakuwa na nguvu. Na wewe ukitaka nguvu kula samaki. Wakati wenyewe ndio huo. Hata wale samaki wanaitwa pweza, ngisi. Na unawaona huko sasa hivi wanavyouzwa kwa bei ya juu kwa sababu ya namna walivyo. Pweza, ngisi, narudia rudia hapo. Sema mnakosea tu namna ya kumtumia yule pweza. Nyewe mnamtumia supu yake. Pweza kama pweza. Na mara nyingi mnamkosea katika kuongezea nguvu. Nyie mnamchemsha. Yule anakaushwa juani baada ya kuwa anapigwa kisha anakaushwa. Na kama unaweza kumla aliyokauka juani kabla ya kumtia kwenye moto, jaribu kesho, afu utanipigia simu. Msalie Mtume Muhammad. Pweza huyo, lahman taria. Sasa Mwenyezi Mungu ameyafanya mambo makubwa kama hayo, atashindwa Mwenyezi Mungu wewe kukupa riziki yako? Atashindwa Mwenyezi Mungu kukulipia kodi? Atashindwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutengenezea mambo yako madogo madogo kazini na katika biashara zako? Ndo akasema hao mnawakimbilia mkamwacha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala eti awatengezee haya mambo madogo madogo ambayo kwa Mwenyezi Mungu si lolote si chochote. Hao ma yamlikuna min qitmir, hata ule uzi mweupe unaopatikana katikati ya kokwa ya tende hawezi kumiliki. Turudini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mambo yetu ili apate kutusaidia kiuhakika. Na maana kurudi kwa Mwenyezi Mungu ni kufanya yale ambayo kwamba anatutaka tuyafanye usiku mchana, lakini pia tuyaache yale yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka tuache kuyafanya. Nafikiri imeeleweka vizuri. Usipate tabu wewe ya kumkimbilia mtu, kuwakimbilia watu kwa mambo madogo madogo. Jiangushe kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu Mungu amekufanyia makubwa sana kama hayo niliyokuwa nimeyahesabu. Hawezi akashindwa Mwenyezi Mungu kukutengenezea vitu vidogo vidogo, kukuponya kijipu, kukupa riziki, kukuweka katika nafasi unayotaka wewe ya cheo, wakati ana jambo kubwa amekufanyia, kuliumba jua na lilivyo jua, na akaliambia jua litembee namna linavyotaka kwa sababu yako wewe, ila ajali musamma. Kila unachokiona duniani kimeumbwa kwa ajili ya nani? Ya mwenye yako wewe. Wal ardha wada'aha lil anam, wal ardha wada'aha wasakhara lakum ash-shamsa wal qamara daibaini. Wasakhara, chukua pale neno lakumu, amewadhalilishia nyinyi jua na mwezi, vinafanya hali ya kuwa vinafanya kazi na kuishi hali ya kuwa ni dhalili kwa ajili yenu. Atashindwa kukupa riziki? Unaacha kumuomba huyu, unakwenda porini, una mtu unamuita babu, akuchanje shale, akumwambie sijui maneno gani. Rudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala aliotengeneza mwezi na jua na kufanya vitu vingine.